Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mwanangu Nafi na mwanangu Aaron, I've got two things. Na vitu viwili tu vya kuambia. Baba amesema hapa Mungu. Kitu cha kwanza ni upendo. Katika Biblia neno upendo limeandikwa mara 360. Na maana kila siku ni upendo. Na kuomba na waomba wanangu, mwekeni Mungu mbele. Kumweka Mungu mbele ni kusali. Si kusali tu kanisani, kusali jumuiya. Na si kusali tu jumuiya, ni kwenda kujenga nyumba ya Bwana. Jitahidini sana, msukumane sana kusali. Kusali kunaweka kitu kimoja, kunaweka upendo. Swala la pili, mara nyingi wazee, wazazi tunasema tunakwenda kwenye kusema upendo Biblia. Mimi nasema la pili, social life. Katika maisha yenu ya social life, kuweni pamoja, tanianeni, pendaneni, semaneni. Unapotaka kufanya kitu chako, mweleze mwenzako. Unapokuwa na hamu ya kitu, leo na hamu ya kula kuku, Aaron, naomba unitoe out. Mweleze Aaron. Tanianeni, semezaneni. Aaron uko kazini, bwana leo na hamu ya pilau, tengenezee pilau. Atakutengenezea pilau. Social life inaweka watu ndio sana. Mungu awabariki. Mungu awaweke pamoja. Sitegemei kuna siku mtakuja kwangu mtasema Aaron amenifanya hivi. No. Kila kitu chenu malizeni wenyewe. Amen.
Huyu uncle lazima nimpare huyu. Jamani, makofi makofi kwa ajili ya nasaha nzuri zimetolewa na wazazi.